Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Kimanyato Online TV, leo napenda nikuletee tafakari ya wiki ambayo inaongozwa na habari za ufalme wa Mungu unavyokuwa taratibu na jinsi ya kushiriki katika ukuaji wake. Leo napenda nikuletee tafakari ya wiki ambayo inatupatia mwongozo wa tafakari ya Dominika ambayo tumesali Dominika ya 11 ya mwaka B wa Kanisa, na tafakari ambayo naomba tutembee nayo kwa wiki nzima ni tuelewe jinsi ufalme wa Mungu unavyokuwa taratibu na jinsi ya kushiriki katika ukuaji wake sisi kama Wakristo. Ndugu wapendwa, tunapotafakari neno la Mwenyezi Mungu mara zote tunakaribishwa kuangalia jinsi ufalme wa Mungu unavyokuwa taratibu, lakini kwa uhakika tunavyosoma kutoka katika maandiko matakatifu tunapata mifano mizuri ya ukuaji huu wa kimungu na tunapewa mwongozo wa jinsi tunavyopaswa kushiriki katika kueneza huu ufalme. Katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 17 aya ya 22 hadi 24 tunasoma kuhusu jinsi Mungu anavyopanda kijiti kidogo au kitawi kidogo cha mwerezi na baadaye kinakuwa na kuwa mti mkuu tena chenye matawi mengi. Huu ni mfano wa jinsi ufalme wa Mungu unavyokuwa kutoka katika mwanzo mdogo, lakini unakuwa na kuenea kwa uzuri na nguvu. Na ufalme huu huanza kama mbegu ndogo, lakini huendelea kukua na kuleta uzuri na mavuno mengi hapo baadaye. Katika Injili ya Marko sura ya 4 aya ya 26 hadi 34, Yesu anatufundisha kupitia mifano kuhusu mbegu. Anasema ufalme wa Mungu ni kama mtu anayemwaga mbegu katika nchi, na ikawa kwamba akalala na kuamka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua bila yeye kujua ni kwa jinsi gani. Huu ni mfano wa ajabu wa jinsi ufalme wa Mungu unavyokuwa bila sisi kuelewa kila undani wa ukuaji wake. Mbegu humea, mti hukua na mavuno huonekana baadaye, yote bila juhudi zetu za moja kwa moja. Katika barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 5 aya ya 6 hadi ya 10, Paulo ametuhimiza tuishi kwa imani, si kwa kuona na kwa kuhisi. Hii inamaanisha kwamba tunaposhiriki katika kazi ya Mungu, tunahitaji kuwa na imani kuwa kazi zetu zinachangia ukuaji wa ufalme wa Mungu hata kama hatuoni matokeo ya haraka. Zaburi ya 92 aya ya kwanza hadi ya pili na ile aya ya 12 hadi 15 inatukumbusha jinsi watu wenye haki wanavyokuwa katika kama mitende na mwerezi wa Lebanon. Huu ni mwaliko wa kuwa imara katika imani yetu, tukijua kwamba hata katika uzee tutazaa matunda na kustawi. Kwa njia ya maisha yetu yenye kuzaa matunda na imani thabiti, tunashuhudia ukuaji wa ufalme wa Mungu. Basi tufanye kazi ili kushiriki katika ukuaji huu wa ufalme wa Mungu, na tujiulize maswali, tutafanya nini ili tuweze kushiriki katika hiyo kazi ya ukuaji wa ufalme wa Mungu? Inatupasa kujitoa katika sala, kushiriki sakramenti, kuishi maisha kwa upendo, kushika amri za Mwenyezi Mungu. Kama vile mkulima anavyopanda mbegu na kuitunza kwa makini, ndivyo tunavyopaswa kusali bila kukoma. Sala ni kama mvua inayomwagilia mbegu ili ziendelee kukua. Ni katika sala tunapopata nguvu na mwongozo wa kimungu. Kushiriki katika sakramenti ni njia nyingine muhimu ya kukuza na kushiriki katika kazi ya uenezi wa ufalme wa Mungu. Sakramenti ni kama mbolea inayolisha mizizi ya imani yetu. Kwa kupokea Ekaristi Takatifu tunapata chakula cha kiroho kinachotufanya kuwa na nguvu za kushiriki katika kazi za Mungu. Kushiriki jumuiya za Kikristo ni sawasawa na mimea inayokuwa pamoja. Tunapokuwa pamoja kama jumuiya, tunasaidiana na kujengana. Tunashirikiana katika upendo na kusaidiana kushika amri za Mungu. Upendo ndio mbolea kuu inayotuwezesha kuwa mashahidi wa kweli wa ufalme wa Mungu. Hatimaye kushika amri za Mungu ni msingi wa maisha yetu ya Kikristo. Amri za Mungu ni kama mwongozo wa bustani Zinazotuonyesha njia bora ya kuishi na kukua katika imani. Tunapozishika tunakuwa kama mti uliojaa matunda unaoshuhudia ukuaji na uzuri wa ufalme wa Mungu. Kwa kumalizia, ndugu wapendwa, tukumbuke kwamba ufalme wa Mungu unakuwa taratibu, lakini kwa hakika. Kama mbegu ndogo inavyopandwa na kukua kwa mti mkubwa, vivyo hivyo matendo yetu ya sala, kushiriki sakramenti, kuishi kwa upendo na kuzishika amri za Mungu inachangia katika ukuaji wa ufalme wa Mungu. Endelee kuishi kwa imani tukijua kwamba Mungu ndiye anayefanya kazi ndani yetu kupitia neema na misaada yake mbalimbali, na mwisho wa siku kwa kushirikiana na neema zake tutaleta mavuno mengi katika shamba la Bwana. Utukufu ni wake milele na milele. Amina.